Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika mchemsho wa viazi mviringo. Kama jinsi unavyoona hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kujifunza pia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kuanza, kama jinsi unavyoona tuna viazi vyetu kadhaa, unaweza kutumia viazi vingi na vichache upendavyo wewe mwenyewe. Tutaenda kumenya maganda yote na au unaweza ukapika pamoja na maganda kama maganda yako yako safi na salama unayaamini, lakini mimi ya kwangu sikuamini, kwa hiyo nikaamua tu kuyamenya. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Baada hapo nitaenda kuvikata kwa vipande vipande, lakini unaweza ukaamua usikate ama ukakata kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda. Na baada ya kukata tutaenda kusafisha. Nitahakikisha viazi vyangu vinakuwa safi na salama. Na katika pishi hili tutaenda kutumia kitunguu. Kama jinsi unavyoona unaweza kutumia vitunguu vingi upendavyo. Pia tutatumia pilipili hoho ambao unaweza kutumia nyingi upendavyo. Nitaenda kukata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona, na pia tutaenda kupasua katikati karoti. Pia nitakata kwa urefu refu na pia nitakata kwa upande upande ili niweze kupata style ya cubes cubes. Baada hapo nitaenda kumenya maganda ya kwenye nyanya ambazo nitatumia nyanya mbili katika pishi langu la leo. Nitaenda pia kukatakata kama jinsi unavyoona. Ni vizuri kumenya nyanya kwa sababu katika pishi hili ukiipika pamoja na maganda inakuwa inamsumbua mlaji. Baada hapo nitaenda kuweka viazi kwenye sufuria kama jinsi unavyoona. Nitaweka karoti ambazo tayari tumeshakatakata kwa cubes. Na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo pia tulikuwa tumeshakatakata. Unaweza ukaweka viungo vyovyote vile vingi upendavyo. Baada hapo nitaenda kusawazisha vizuri. Nitaweka nyanya ambazo zilikuwa nimeshazimenya maganda pamoja na kuzikatakata kwa cubes cubes. Bila kusahau pilipili hoho ambazo pia tulikuwa tumeshakatakata. Baada ya hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona, kiasi tu kidogo. Na baada hapo unaweza kuweka mafuta ama usiweke kama utapenda, lakini pia hata usipoweka mafuta hakuna shida yoyote, viazi vyako vitakuwa vitamu. Na baada hapo tutaenda kumimina maji mengi, sio mengi sana, maji ambayo yataweza kuivisha viazi vyetu kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya ili ziweze kuchanganyikana vizuri pamoja na maji. Na baada hapo nitafunika, nitapika mpaka pale viazi vitakapokuwa vimeiva. Nitafunua kama jinsi unavyoona tayari viazi vyangu vimeshaiva. Na baada hapo nitaenda kunogeza kwa nazi ya dukani kama jinsi unavyoona, kijiko kimoja. Nitaenda kuchanganya vizuri nazi na hakikisha unapochanganya unachanganya kwa umakini ili usibonde bonde viazi vyako vikawa rojo. Kwa hiyo changanya tu, na nazi ya dukani lazima uchanganye vizuri ili isikae upande mmoja kwa sababu ni nzito. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zitokanazo na mapishi. Baada hapo nitaenda kufunika na nitapika kwa dakika moja ama nusu sekunde, sekunde 30, na baada hapo nitafunua, nitaenda kuchanganya. Tayari pishi langu liko tayari. Hili pishi ni tamu sana na pia liko kiafya, na kama jinsi unavyoona supu yetu pia ni nzito kama jinsi unavyoona ni tamu sana. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani, niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazofuata. Asante sana kwa kutazama video hii. Pia usiache kucomment hapo chini, usiache kulike, usiache kushare na wenzako ili waweze kuelimika kupitia elimu hii ya mapishi mbalimbali yanayotoka katika YouTube channel hii. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele notification itakayojitokeza ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, pia asante kwa unayetazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.